Mmepata ushindi, kile ambacho kwa unakisema kimetokea. Simba Sport Club mnaenda robo finali mkiwa mnaongoza kundi.
Hey, huu ndio ukubwa wa Simba. Huu ni ukubwa wa Simba na Simba kafanikiwa kaenda robo finali. Na tunakoelekea Simba moja kwa moja ataenda nusu finali. Huu ndio ukubwa wa Simba, kwa nawaambieni, Simba ni timu kubwa. Leo ndio wamekawadhihirishia Watanzania ukubwa wa Simba. Tumeshinda ndani ya Benjamin Mkapa.
Amako wenyewe alishindwa kushinda.
Si hatujui. Ninachokuambia tumeshinda ndani ya Benjamin Mkapa. Ndio kitu kwa cha muhimu ndio hicho. Yeah.
Pengine Simba Sport Club kuelekea michezo yenu ambayo inayofuata ya robo finali, mnaona kuleta kombe nyumbani, manake wenzenu wameleta medali.
Unasema?
Simba Sport Club kwenye michezo ambayo inafuata hususan kwenye mchezo wa robo finali, mnaona mkizidi kufanya vizuri na kuleta kombe, manake wenzenu waleta medali.
Yeah. Sisi ya Mungu, haya mengine ni ya Mungu. Tunashukuru cha ambacho tumekipata sasa hivi hapa. Swala la msingi ni kushukuru hiki ambacho tulikuwa tunakipata na tumefanikiwa. Ndio.
Pengine Kibu Denis Prosper anaendeleza pale alikoishia.
Ule ndio ukubwa wake. Ule ndio ukubwa. Ule ndio ukubwa wa Kibu Denis na anastahili kuchezea Ulaya. Hastahili kuchezea Tanzania tena. Kwa hiyo alichofanya Kibu Denis, kafanya kitu kikubwa sana siku ya leo. Na kaendeleza, ni muendelezo tu. Kaendeleza siku ya leo. Yeah.
Pengine kwa Simba Sport Club sasa hivi lile soka asali, soka maziwa unaliona mchungaji?
Yeah, Simba simeiona. Simba pasi zinapigwa. Pigo zao zinapigwa zinaachia, pasi zinapigwa zinaachia. Hii ndio Simba hapa kuna hadisia siku zote. Ambayo inapiga pasi inaachia na maisha yanaendelea tena. Yeah.
Pengine furaha sasa hivi kiasi gani furaha?
Furaha ni kubwa. Na furaha na sifa na utukufu zimrudie Mungu ambaye yeye moja kwa moja ndio aliyefanikisha swala hili hapa. Kwa hiyo tumefurahi zaidi siku ya leo kwa yote ambayo ametokea siku ya leo.
Pengine kwa Simba sasa uwanja ule, manake watu walisema mengi sana mchungaji, kwenye uwanja wa Mkapa mara baada ya jana kupoteza mchezo wao kusale dhidi ya MC Alger, kuwa nyie mechi mnazicheza kana kwamba kuangalia nyie sana ndio kimewaferisha.
Sio kuangalisha, ule uwanja ni wa Simba. Sio maana leo mkashinda kwenye uwanja wake nyumbani. Ile zana kwamba kwa Mkapa atoke mtu ndio kilichotokea leo. Mbaya zaidi ni kwamba tumehitimisha ile kwamba pointi 6 9 zote tumezipata ndani ya Benjamin Mkapa. Yaani pointi 9 zote ndani ya Benjamin Mkapa tumezipata.
Hamjaacha hata moja.
Ya tuacha hata moja. Hii ndio inadhihirika kwamba Simba anapokuambia hatoki mtu ndio ile pale. Pointi ngapi? Pointi 9 ambayo tulihitaji ndani ya Benjamin Mkapa tumepata. Nje tukaenda tukapata, tukashinda mechi moja moja tukapata sare. Kwa hiyo Simba amefuzu akiwa na pointi ngapi? 14. Yeah.
Pengine kwa Simba sasa Elie Kibu Denis Prosper yule pale anakiwasha Kibu Denis Prosper. Na unaona sasa hivi kama safu ya ushambuliaji ya Simba imekuwa ina makali hivi.
Sababu jambo sinatisha, hujaelewa, kila mechi na score. Kila mechi zote alizocheza Simba amescore. Sasa unataka forward gani zaidi ya hiyo? Mechi zote alizocheza Simba ka score na kashinda. Yeah. Kwa hiyo ndio ukubwa naye kueleza mimi.
Ndio maana
Sisi hii Simba mpaka inafika Mei, Aprili, Simba itatisha sana barani Afrika.
zaidi ya hivi mchungaji,
Zaidi ya hapo unavyoona. Bado kuna wengine kwa benchi hawajacheza. Hii Simba leo kama ndio trailer. Mwalimu wa Simba anakuambia bado katika plani yake timu haijaenea. Kwa hiyo mnavyoiona hivi bado kuna malengo bado hayajatimia. Kwa hiyo tunapofika mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, Simba itakuwa bora zaidi. Maana hii timu bado inajengwa, haijafikia mwisho.
hapo mchungaji hapo hapo kwenye mnajenga timu napata matokeo, mmejenga timu
Au ndio maana Elia kaja tu hapa, Elia na muda gani? Si mechi ya 5 hiyo hapa. Ndio nakwambia Simba bado inajengwa. Inajengwa, inafanya mambo makubwa. Maana yake tumetafuta vijana ma MVP wengi wa Afrika, tumewakusanya na ndio kitu tunachokiona hiki. Hii raha haiji kwa bahati mbaya, inakuja kwa kutengeneza timu. Na kocha tunaye ni kocha mkubwa. Kwa sasa hivi CV yake imekuwa kubwa barani Afrika kwa kupitia Simba Sports Club. Kwa kwenda robo finali, unavyoona kwenda robo finali mara 6, back to back mara 6, shirikisho pamoja na klabu bingwa. Kwa hiyo yote juu ya yote, tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea siku ya leo.
ndio maana mkaamua kuachana wazee.
Sisi mseme wazee, nakwambia aina wachezaji walioko Simba ndio wachezaji ambao wana energy kubwa kuliko timu yoyote Tanzania. Maana wachezaji wengi ni miaka 23, 24. Kwa hiyo tulichokiona leo tunashukuru Mungu, asanteni sana.
Mmefuzu sasa, sio kufuzu tu, mmefuzu mkiwa mnaongoza kundi, hamjapoteza mchezo mmoja hata nyumbani.
Tena kwa kishindo. Tumeweza kumheshimisha mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu mwanamichezo namba moja, na hii tulikuwa tunajua kabisa sisi ndio tuliopewa jukumu la kuilinda nchi.
Kwa sababu kama jana tumeona nchi kidogo iliteteleka pale kwa ndugu zetu pale kuondolewa na Waarabu.
Na ndugu zao hawa
Hawa ndugu zao. Na mimi nafurahi kwa mara ya kwanza kabisa yani kuwapongeza hawa ndugu zetu wa Yanga, ndio wamesaidia mechi yetu sisi tushinde.
wamesaidiaje? Kwa mfano
Kwa sababu gani wamesaidia? Kwa sababu makombola yao mengi zaidi ya kiutendaji waliyapeleka kwa nani hawa CS Constantino. Kwa sababu wale jamaa wamekuja na ndege moja, wanajua. MC Alger na CS Constantino wamekuja na ndege moja. Kwa hiyo jezi zao ya nani Constantino walipewa MC Alger wapite salama. Jezi za nani za MC Alger walivaa Constantino. Kwa hiyo makombola yote kina Ally Kamwe, kina engineer, kina nani walielekeza kwenye Constantino kule, umeelewa?
kumbe walipiga makombora, maana walikuwa wanalia ule uwanja, haiwezekani nyie wenyewe wanaenda kucheza, nyewe wanafanya mazoezi pale.
Hawajui hata sheria amesia, yani kawafundisha mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba haya mashindano yana taratibu zao. Sisi lazima tuingie tufanye mazoezi kabla ya mechi yetu ya nini? Ya Jumapili, umeelewa? Kwa sababu Jumamosi, yani Ijumaa itakiwa wafanye mazoezi hawa MC Alger na Constantino, umeelewa? Sasa tutafanya mazoezi wapi? Wajua kwamba wenyewe yani wamepoteza maboya na hao jamaa walijua nani hizi timu mbili za Algeria, MC Alger na Constantino, umeelewa? Na ndio maana kilichotokea pale. Kwa hiyo mimi kwanza, jambo la kwanza nawapongeza kwa kutusaidia kushinda hiyo mechi ile, umeelewa?
Wamewasaidia.
Na vile vile nawaomba Engineer Hersi akiwezekana yale makontena aliyochukua nani yale, umeelewa? Yale makontena aliyochukua nani yale ya calculator yale waweze kuzirudisha kwenye maduka, umeelewa? Watoto wetu
Kumbe alichukua makontena akakuleta.
si wamegawia nani? Mashabiki wa Yanga kibao walikuwa na calculator. Na ndio maana nchi yani ilikuwa imetawaliwa na calculator, tumesikia. Kila mtu anapoenda sokoni bwana nikimfunga huyu yani ni calculator, hesabu za vidole, umeelewa? Kwa hiyo zile calculator tunaomba kwanza zirudi kwa sababu zimeishia jana. Warudi kwenye maduka tupate kuuza.
Kakuleta zile.
Wauzie watu na wanafunzi wazipate zile. Kwa hiyo biashara ya calculator imekwisha. Na sisi ndio tumeheshimisha nchi vile. Na rekodi kibao tu.
Pengine hamjisikii unyonge kuwakilisha nyie wenyewe tu.
Sisi kama kaida yetu sisi, umeelewa? Toka tumeanza kuwakilisha sisi pale, umeelewa? Sisi hapa yani ndio tumebeba bendera, tumebeba bendera ya klabu ya Simba katika nchi ya Tanzania. Na sisi ndio tumepandisha viwango vya, yani viwango vya nchi klabu ya Simba, umeelewa? Kuna kipindi katikati kulikuwa, umesema kulikuwa kuna matatizo. Timu ya taifa ilikuwa ifanye vizuri, vilabu ilikuwa ifanye vizuri, lakini Simba ilianza kufanya vizuri, watu ndio tumepandisha nani? Tumepandisha bendera ya nchi.
Pandisha lenki.
Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Na hata kama kwenye mechi hata leo kama wachezaji wameperform vizuri kabisa, pamoja na kuwa tunajenga timu lakini tunapata matokeo.
Pengine CAF hicho alichokifanya kana kwamba kuna timu ambayo itaiga ikipigwa rungu ifanye kama Simba Sport Club ambayo mlivyofanya.
Labda kuna klabu tu moja ambayo wanani umesia nani CX Faction, umeelewa? CX Faction baada ya kufanya baada kuna na wenyewe kufunga mashabiki wao walinunua tiketi kwa ajili ya kulipa nani ya kulipa hizi gharama. Na sisi ndio tulichokifanya pale. Angalia umma uliojaza nani hapa Mwembe Yanga hapa, umeelewa? Mwembe Yanga hapa, umeelewa? Angalia mwe nani Mwembe Yanga. Angalia sisi angalia kwanza kwenye kulipa ile deni, umeelewa? Tumelipa zaidi ya milioni 100. Hivi ninavyozungumza hapa Mesiani, yani sold out katika masuala ya hela.
Mshamaliza kwa hiyo.
Hii inaonekana ni ukubwa wa klabu ya Simba. Tumefungiwa lakini tumelipa. Ndugu zetu mpaka yani wanyoshe supu.
Hapo ndio kiaje?
Si angalia jana, ni waandishi simekwenda jana, umeelewa? Asilimia 45 hamna kitu, umeelewa? Asilimia 55 ndio wamenunua tiketi. Lakini nazo hizo tiketi hizo Garibu ndio amenunua tiketi kagawiwa watu. Inatakiwa waipende timu yao. Huwezi kwenda kumwangalia Aziz Ki kwa shilingi 500. Ndio maana chama, yani chama, thamani ya chama imeshuka hata kwenye soko la hisa, umeelewa?
Kwa hiyo thamani ya chama imeshuka, wamesababisha wenyewe.
Imeshuka. Wamesababisha kwa sababu unaenda kuangalia, yani unaenda kumwangalia Chama kwa shilingi 1500, lakini unaenda kumwangalia Elia Mpanzu Kibisawala kwa shilingi 5000 10,000. Sasa angalia tofauti vile, umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo?
Okay, shukrani sana.
Yani viko tuko vizuri kabisa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.